Shalom kanisa. Namshukuru Mungu wa mtumishi wa Mungu Daniel amemfufua mume wangu. Mwaka 2022 mume wangu alienda kazini, ni fundi umeme. Alivyoenda kazini siku ya Alhamisi Kuu, mume wangu alidondoka, ni fundi umeme, akadondoka, alikuwa anafunga feni, akadondoka. Alivyodondoka nikapigiwa simu masaa saa 10.
Sawa.
Wakanipigia simu wakaniambia mume wako yani haongei chochote, amedondoka, asemi chochote. Kwa hiyo hata hapa usije huku kazini, wewe uende tu Mnazi Mmoja. Mume wako haongei chochote, hafanyi chochote, hasemi chochote.
Sawa. Haongei.
Basi nikaenda mpaka Mnazi Mmoja, kufika nikamkuta kweli mume wangu haongei, hafanyi chochote. Akakaa huko wiki 2, ile anataka kukaribia wiki ya pili, baba tayari wewe umeonyeshwa mtoto wa dadangu ambaye ni binti yetu Grace anaabudu mahali hapa sasa.
Aha.
Ukamwita, alipokushirikisha ukamwambia naona roho ya mashambulizi na roho ya mauti juu ya huyo mtu. Basi ukampa mafuta ukamwambia nendeni mkampake usoni mara 7 mkimtamkia Joshua, hutakufa utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu.
Mm. Sawa.
Binti yule akaja kweli akamwambia mama mdogo, nimepata mafuta kwa baba. Nikamwambia sawa. Sasa mwanangu, nilikuwa natetemeka na hofu, mume wangu haongei. Nikamwambia upite wewe ukampake mwenyewe huko ICU.
Uko ICU. Sawa.
Kweli kule ICU anaingia mtu mmoja tu, lakini Grace alipita na shangaa na kibali amepita, wakajua ni nesi.
Sawa.
Grace alimpaka babake mdogo mafuta yale usoni na kichwani mara 7 akimtamkia hivyo. Baada ya kumpaka siku ya kwanza, siku ya pili tukamkuta mume wangu amezinduka, wamemfunga kamba.
Hebu mpe Yesu makofi mengi sana.
Huyu ni mamangu mdogo na huyu ni babangu. Yaani mamangu mdogo huyu ni mume wake.
Sawa.
Kwa hiyo alipata ajali, alidondoka, alikuwa anafunga feni.
Ni kwenye gorofa, ni kwenye nyumba au ni kwenye nini?
Yaani baba sio hata ghorofa, ni sehemu tu fupi. Yaani ya kawaida tu.
Nyumba ya kawaida, mitego ya kipepo.
Kwa alipo, yaani ukidondoka labda utaumia tu, utasikia maumivu basi.
Sawa.
Ndo akafa. Ni kusema kufa kwa sababu alikuwa hapumui, hafanyi chochote. Ni kweli baba alikufa kwa sababu alikuwa amebadilika, amekuwa wa baridi yani.
Aha.
Kwa mpaka anapelekwa pale mapokezi, mimi nilikuwa natoka mazoezi siku ile usiku. Nafika Mbezi pale ndo napigiwa simu, babako anaumwa vibaya, tunampeleka Mloganzila. Nikashuka kwenye gari nikaenda Mloganzila. Nilipofika pale hali ni mbaya, hajijui, hajiwezi, yani ndio hivyo amekufa. Kwa mimi nilimtumia tu baba message, nikamwambia baba, babangu mdogo anaumwa sana, naomba msaada wako. Baba akasema njoo kesho uchukue mafuta. Akaniambia nenda mpaka kwenye paji la uso mara 7, umtamkie hivi kwamba Joshua hautakufa utaishi, ili uyasimulie matendo makubwa. Mara 7 hapo kwenye paji la uso, huku nyuma na kwenye nyayo za miguu.
Na nataka watu wasikie. Wakati natoa maelekezo lazima ujue nini Mungu aliniambia. Kwa sababu haikuwa ajali ya kawaida. Umemsikia anasema ilikuwa ni sehemu ambayo mtu hata akianguka ataumia kidogo tu. Lakini katika ulimwengu wa roho, wachawi na maajenti wa kuzimu walikuwa wamekusudia kumuua.
Nikampaka kwa imani kubwa. Baada ya hapo, yani tumeondoka leo, kesho asubuhi naenda, mama mdogo ananiambia babako ametoka, wamemtoa ICU. Yani tumempaka mafuta jana, asubuhi yake katoka ICU.
Na hapo alikuwa amekaa ICU siku ngapi?
Wiki 2.
Nani anaweza kumpa Yesu makofi mengi? Mwekesi anaweza kuongea sasa. Aisha, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Wanataka kuchukua kikoa, wakome.
Okay.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Wachawi wote hawana mamlaka ya kutesa maisha yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, hautachukuliwa kikoa wewe wala watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na ajali ya kishetani. Heri wanaojua madhabahu inaongea nini sahihi, itakayoondoa maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.